Timu ya wanajeshi wa Kenya imehifadhi taji lake katika mbio za nyika katika awamu ya 12 ya mashindano ya wanajeshi wa Afrika Mashariki. Wanajeshi hao waliibuka washindi kwa ujumla kwenye mashindano hayo yaliyofanyika hii leo katika kambi ya wanajeshi ya Kahawa hapa Nairobi. Kibiwott Kandie aliongoza kwa upande wa wanaume na kumaliza wa kwanza akifuatwa na Mkenya mwenzake Phineas Kipleting aliyemaliza wa pili. Isaac Kibet kutoka Uganda alistahimili ushindani mkali wa mbio hizo na kufunga orodha ya tatu bora. Kwa upande wa kinadada, Magdalene Crispin kutoka Tanzania alijikakamua kwenye mita 50 za mwisho na kumpiku Mkenya Perin Nenkampai ambaye aliongoza kuanzia mwanzo. Nenkampai aliridhika na nafasi ya pili, naye Dorin Chesang kutoka Uganda akimaliza watatu. Kenya ilizoa jumla ya alama 13 kwa upande wa wanaume na alama 19 kwa upande wa kinadada.
Pia natufanya tunajua kwingi, wengine waliweza.
Wametoka mataifa tofauti tofauti. Hakuna lile taifa pengine limeweza kudominate. Kwa hivyo tunaona kuna Kenya, kuna Tanzania na hali kadhalika kuna Uganda.
Kweli. Naam.